Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, heri ya Krismasi. Tunashukuru Mungu kwa zawadi ya mtoto Yesu kati yetu, Emanueli. Naomba huyu mtoto Yesu azidi kutuletea baraka, azidi kututetea na kutupigania, afufue matumaini yetu katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo Krismasi hii tuwe na furaha, tuwe na amani, tukae vizuri, upendo uendelee, upendo kati yetu uendelee, na kuendelea kutembea katika njia zake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Kutoka sura ni ya 13 mstari wa 17 hadi 22. Wakati Farao alipowaachilia Waisraeli waende zao, Mungu hakuwapitisha katika nchi ya Wafilisti, ingawa njia hiyo ilikuwa ya karibu. Mungu alisema, sipendi watu hawa wabadilishe nia na kurudi Misri wakijua itawabidi kupigana vita. Badala yake Mungu aliwapitisha Waisraeli katika njia ya mzunguko kupitia jangwani kuelekea bahari ya Shamu. Waisraeli waliondoka nchini Misri wakiwa wamejiandaa kwa vita. Mose aliichukua mifupa ya Yosefu kama Yosefu alivyoagiza kabla ya kufa kwake. Alikuwa amewaapisha rasmi Waisraeli akisema, Mungu atakapowajia kuwatoa nchini humu, ni lazima muichukue mifupa yangu kutoka hapa pamoja nanyi. Basi Waisraeli waliondoka Sukothi wakapiga kambi huko Ethamu, ukingoni mwa jangwa. Mchana Mwenyezi Mungu aliwatangulia katika mnara wa wingu kuwaonesha njia, na usiku aliwatangulia katika mnara wa moto kuwaangazia, ili waweze kusafiri mchana na usiku. Mnara wa wingu wakati wa mchana na mnara wa moto wakati wa usiku kamwe haikukosekana kuwatangulia Waisraeli. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Mnara wa wingu wakati wa mchana na mnara wa moto wakati wa usiku kamwe haikukosekana kuwatangulia Waisraeli. Mnara wa wingu wakati wa mchana na mnara wa moto wakati wa usiku kamwe haikukosekana kuwatangulia Waisraeli. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu tena. Wana Padre Pio, niliwaambia na narudia kwamba Waisraeli ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Mungu aliwapenda Waisraeli sana na kamwe hakuwaacha. Alitembea nao, aliwaongoza katika maisha. Hivyo kila wakati Mungu alikuwa pamoja na Waisraeli na alikuwa na mpango mkubwa na wao wa kuwaokoa, kuwakomboa kutoka utumwani. Kuwaokoa, kuwakomboa kutoka wapi? Utumwani. Na hapa leo Mungu aliamua kuwa pamoja na wao wakati wote, mchana na usiku. Hilo ndio ombi letu kwenye safari yetu, kwenye safari zetu za maisha. Mungu awe pamoja na sisi. Kwenye safari zetu, Mungu awe pamoja na sisi. Mungu awe pamoja na sisi. Mungu akiwa pamoja na sisi katika safari yetu, tutasafiri vizuri mchana, usiku, kwa sababu yeye ndiye anatutangulia, yeye ndiye anatuonyesha njia, yeye ndiye anajua tutapita wapi, tutaenda wapi, tutarudi aje. Kwa hivyo tuache Mungu atuongoze kila wakati. Tumtazamie yeye, usiangalie mahali pengine, mtazame Mwenyezi Mungu. Mtazame Mwenyezi Mungu. Mtazame Mwenyezi Mungu. Mtazame Mwenyezi Mungu ili aweze kukuongoza katika maisha yako ya kila siku. Mtazame tu Mungu, usiangalie mahali pengine, kwa sababu anajua anakutoa wapi na anakupeleka wapi. Mwana Padre Pio, usiyumbeyumbe katika maisha. Mwana Padre Pio, kuwa imara. Mungu ako na ratiba na maisha yako. Mungu yuko na mpango na maisha yako. Mtazamie tu yeye, Atakuongoza mchana na usiku. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati Farao alipowaachilia Waisraeli waende zao, Mungu hakuwapitisha katika nchi ya Wafilisti, ingawa njia hiyo ilikuwa ya karibu. Wakati Farao aliwaachilia Waisraeli, Mungu hakuwapitisha katika nchi ya Wafilisti. Mungu hata kupitisha katika nchi ya maadui. Hata kama itaonekana ni njia fupi. Kuna wakati mwingine Mungu anarefusha mambo, anatupitisha kwa safari ndefu, anarefusha safari. Mwenyewe ako na sababu. Anataka tujifunze, anataka tujue yeye ndio Mungu. Tujifunze, tujue ndio Mungu, hakuna Mungu mwingine kama yeye. Mambo mengi anataka tujifunze. Nataka tujifunze. Na pia Mungu hataki upite kwenye watu ambao wanakuchukia. Shortcut zingine zitakuingiza kwenye maadui, zitakufanya upite mikononi mwa adui. Mungu akaacha akasema hapana, watapita kwa njia ndefu, mwenyewe niko na wao. Mungu yuko na sisi. Mungu yuko pamoja na sisi, atatuongoza, atatutetea, atatupigania. Tuweke imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tumtumainie Mungu, ni yeye wa kutuongoza. Mungu alisema, sipendi watu hawa wabadilishe nia na kurudi Misri, wakijua itawabidi wa kupigana vita. Mungu hataki urudi Misri, na anajua unaweza rudi ukijua kwamba unaenda kupita kwa Wafilisti. Hasa mbona niende kupita kwa maadui? Si watanipiga, wacha tu nirudi nikae Misri. Mungu hataki urudi nyuma. Amen. Mungu anataka usonge mbele. Mungu anataka ufanye nini? Usonge mbele. Upige hatua katika maisha. Hataki kutia hofu, hataki kutia uoga. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu wetu hatii watu uoga.
Anajua ukijua kuna kupita kwa Wafilisti, uoga utakuingia, utaogopa, urudi nyuma. Na Mungu hataki urudi nyuma, anataka uendelee na hii safari. Amen. Mungu anataka uendelee na hii safari. Ndio maana aliona siwapitishi wapi nchi ya Wafilisti. Kwa hivyo mwana Padre Pio, usikate tamaa kwenye safari yako, hata usifikirie kurudi nyuma, endelea mbele. Ni Mungu anajua anakupeleka wapi na atakuongoza kwa njia ya namna gani. Endelea mbele, usirudi nyuma. Tengeneza testimony. Tunatengeneza ushuhuda. Badala yake Mungu aliwapitisha Waisraeli katika njia ya mzunguko kupitia jangwani kuelekea bahari ya Shamu. Waisraeli waliondoka nchini Misri wakiwa wamejiandaa kwa vita. Waisraeli waliondoka nchini Misri wakiwa wamejiandaa kwa vita. Tumsifu Yesu Kristo. Je, uko tayari kukutana na changamoto? Uko tayari kukutana na changamoto? Uko tayari? Jiandae. Changamoto ziko kwenye hii safari. Yaani, eka tu kwenye akili yako. Changamoto iko mbele. Kwa sababu gani? Nchi ambayo tunapelekwa ni nchi ambayo iko na watu fulani. Hawatakubali kutoka tu hivi ati songeni Mungu ametupea. Watu watapambana. Kupita kwenye jangwa ni inaashiria ukosefu, mapungufu fulani. Jangwa haina maji, haina chakula, haina mvua, jua kali. Huashiria mapungufu fulani. Huashiria mapungufu fulani.
Hasa hata kwenye safari yetu kuna mapungufu fulani, tutakosa hapa na pale, tutakosa vitu fulani, lakini Mungu hajatuacha kwa sababu Mungu aliandamana na Waisraeli. Lakini kuwa tayari kwenye vita. Kwenye safari yako ya kazini, kuna vita kazini, kuna vita kwenye ndoa. Kuna vita kwenye ndoa, kuna vita kwenye huduma, safari, lakini Mungu hatakuacha. Safari yako ya kulea watoto iko na vita, unakosa chakula, unakosa karo, unakosa mavazi ya watoto, lakini pambana, endelea kusonga mbele. Umejiandaa, endelea kusonga mbele, usikate tamaa, usirudi nyuma kwa vyovyote vile. Endelea kusonga mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Tuendelee kusonga mbele. Kwa hivyo wewe ambao unanisikiliza, hata unapokutana na changamoto katika safari yoyote yako ya maisha, mtegemee Mungu, mtegemee Kristo, sali na Kristo atakuongoza. Sali na Kristo atakupigania katika maisha. Mose alichukua mifupa ya Yosefu kama Yosefu alivyoagiza kabla ya kufa kwake. Yosefu alisema, Mungu atakapowatoa hapa, msiache mifupa yangu hapa. Heshima kwa ndugu na dada zetu na familia zetu, heshima kwa watu wetu ambao wamekufa, wametutangulia kwenda mbele za haki, tuwaheshimu. Wakitoa wosia tuutumie vizuri. Yosefu alisema Mungu atakapowatoa hapa wasiache mifupa yake hapo.
Ukisoma Mwanzo sura ya 50 mstari wa 25. Kisha Yosefu akawaapiza wana wa Israeli akisema, Mungu atakapowajia kuwasaidia, hakikisheni kwamba mmeichukua mifupa yangu kutoka huku. Basi Yosefu akafariki kule Misri akiwa na umri wa miaka 110. Nao wakaupaka mwili wake dawa usioze, wakauweka katika jeneza kule Misri. Ilipaka mwili dawa usioze kwa sababu wanajua siku moja watatolewa huko na itabidi waende na hiyo mifupa. Tumsifu Yesu Kristo. Kuheshimu ndugu, dada zetu, wazazi, watu wetu ambao wamekufa, wanaacha wosia. Munisikilize vizuri, kuna watu wakati mtu amekufa wanabadilisha wosia, wanabadilisha will, wanabadilisha kile ambacho aliandika. Aliandika kwa mfano, aliandika huyu mtoto fulani achukue shamba fulani, nini na nini na nini, ama alikuwa ameingia kwenye mkataba na wewe, unabadilisha. Aki Mungu anakuona, sio vizuri. Wewe sio Mwisraeli. Waisraeli wanatii na kuheshimu wosia alioacha marehemu. Watu wanajua tu kweli huyu mtu amekufa haezi ongea, wanabadilisha. Okay, ulibadilisha ili kufaidi nini? Ngoja, ngoja, utafika mbele za Mungu, utajibu mbona ulibadilisha. Wanabadilisha, wanabadilisha hata na signature, wanabadilisha. Usicheze na wanadamu, sio vizuri. Mjue tu sio vizuri, sio vizuri, na haitaleta baraka kwako. Unaharibu ukoo wako, unaharibu watoto wako, unaharibu future yao, unaharibu future yao. Kumbuka huyu mtu aliyekufa ni Mungu ndiye alimuita, na alijua ako na mali fulani na mali fulani na mali fulani, na amepanga hivi na hivi. Hasa wewe unapoingilia na kubadilisha wosia, unafikiria nini? Wacha Mungu mwenyewe akuone. Alikuwa amewaapisha rasmi Waisraeli akisema, Mungu atakapowajia kuwatoa nchini humu, ni lazima muichukue mifupa yangu kutoka hapa pamoja nanyi. Basi Waisraeli waliondoka Sukothi wakapiga kambi huko Ethamu ukingoni mwa jangwa. Mchana Mwenyezi Mungu aliwatangulia katika mnara wa wingu kuonesha njia, na usiku aliwatangulia katika mnara wa moto kuwaangazia, ili waweze kusafiri mchana na usiku. Mungu anataka wasafiri mchana na usiku. Jua linawaangaza, wingu linawaangaza mchana, moto unawaangazia usiku. Mungu aliwajali Waisraeli kabisa katika safari yao. Naomba Mungu akatuongoze. Wewe ambao unanisikiliza, Mungu atuongoze, atuangazie, tusafiri vizuri katika maisha yetu ya kila siku. Sasa ukitazama mahali pengine utapotea kwenye safari. Tazama nani? Mungu mwenyewe. Naomba Mungu atuongoze sisi wote. Naomba Mungu atuongoze na kututangulia katika maisha. Tumtazame kwa tukisali, tukishiriki katika misa takatifu, simama na sadaka zetu, tukisoma neno lake Mwenyezi Mungu, tukiishi jinsi neno la Mungu linasema tuweze kuishi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa Krismasi hii. Nakushukuru kwamba unaendelea kuongoza maisha yetu. Unaendelea kutulinda na kutukinga na mabaya yote shetani, na pia umekubali kuchukua ubinadamu wetu na kuzaliwa kati yetu. Kwa njia ya kipekee Kristo, endelea kuongoza maisha ya kila mmoja wetu. Jinsi ulivyowaongoza Waisraeli, ndivyo tunavyoomba ukatuongoze na sisi. Tuongoze ukituepusha na mabaya. Tuongoze ukituepusha na wale ambao wamesimama mbele kutupiga vita. Naomba ukatuongoze tuweze kufika nchi ya ahadi, tuweze kufika pale ambapo unataka tuweze kufika bila kizuizi chochote. Tupe wepesi katika safari zetu. Mungu, kutana na mahitaji yetu ya kimwili na kiroho. Endelea kutubariki na endelea kutupa nguvu ya kukutumikia wewe. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Tuombee ili kweli kwa wakati wote 24 hours Mungu aendelee tukuongoza maisha ya kila mmoja wetu. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea, naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda. Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, mubarikiwe na muendelee kuwa na Krismasi njema. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.